Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendeleza kueleza sababu zilizotupelekea tuwe wanyonge, ni kwamba Waislamu tumejibebesha sifa za unafiki. Zamani mnafiki alikuwa anajitukuza kwamba yeye ni mwenye nguvu. Ndio utapata Qur'ani inasema la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall, kwamba tutakaporudi Madina wale watukufu wenye nguvu watawatoa wanyonge, wakikusudia wanyonge ni Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamwaambia walillahi al-izza walirasulihi walmu'minina walakinna almunafiqina la yafqahun, kwamba utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini, lakini wale wanafiki hawaelewi, la yaalamun. Sasa aya hii utapata kwamba mnafiki kabla ya Mwenyezi Mungu kumthibitishia kwamba utukufu ni wake na mtume wake na waumini, mwanzo walijitukuza ya kwamba wao ndio watukufu. Mwenyezi Mungu akaja akavunja hoja yao, akawaonyesha kwamba nyinyi ni wadhalilifu, mimi na mtume wangu na waumini ndio ambao kwamba wanyonge. Sasa kulingamana na mafunzo haya kwamba Mungu atuambia wanafiki ndio wanyonge, tulipojibebesha sifa za unafiki tukawa ni wanyonge. Sifa za unafiki ni zipi? Sisi tunajua ni kusema urongo, ni kutoa ahadi, kutotimiza, ni akipewa amana hafikishi, ndio tunazojua sisi. La, unafiki huja kwa wakati Muislamu anapomtukuza kafiri na kumdharau Muislamu. Kule kumtukuza Muislamu, kusimama kuwa na kafiri na kumdharau Muislamu, akawa hamzingatii Muislamu, hiyo ndio sifa ya unafiki. Na ndipo maana ilipofika hali kama hii, ni Muislamu kumtukuza kafiri na kumdharau Muislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akasema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minina 'izzatin 'ala alkafirin la yakhafuna lawmata la'im. Hali itakapokuwa ni hivi, Muislamu kumtukuza asiyekuwa Muislamu na kumdharau Muislamu, Mwenyezi Mungu akasema atawaleta watu Mwenyezi Mungu wanampenda Allah na Mungu anampenda. Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda Allah. Adhillatin 'ala almu'minina, wana ruhuma na unyonge kwa waumini baina yao. Aizzatin ala alkafirina, ni mkali kwa kafiri, hawagopi lawama zenye kulaumu. Sasa tulipokuwa sisi ni watu ambao kwamba tuwatukuza wasiokuwa Waislamu na watawafanyia unyonge Waislamu, hii ni tosha kwamba ni dalili ya kwamba sisi ni wanafiki, na hapa ndipo tulipopata dhilla kutoka kwa Allah Jalla Jalalu. Na tutahadhari tusije tukabadilishwa na Allah, wakaletwa watu wengine ambao watakuwa ni wakali kwa wasiokuwa Waislamu na ni rahimu kwa Waislamu. Kwa hivyo sababu iliyopelekea kuwa ni wanyonge, tumejibebesha sifa ya unafiki, na sifa ya unafiki ni kule kuwatukuza wasiokuwa Waislamu na kuwatweza Waislamu. Turudini tushikamane na manhaji ya Allah Jalla Jalalu na mtume wake, tuondoshe sifa za unafiki ambazo kwamba tulizonazo leo. Twaziona nchi za Kiarabu hazina usemi kwa wasiokuwa Waislamu, bali huwatweza wale ambao kwamba ni Waislamu wanaopigwa vita kwa kiegezo ya kwamba wanadumisha amani. Hii ni alama ya unafiki na ni alama iliyotufanya sisi tuwe ni wanyonge, kwa sababu Allah hapendi. Ndio maana akasema yati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin alal mu'minina aizzatin alal kafirina, kwa hali tulionayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'ada Allahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaykum wal afwa minkum.